Jumba hili liko hatua chache tu kutoka kituo cha wazima moto, lakini wazima moto hawakuweza kufika kwa muda unaofaa. Na walipowasili vifaa vyao havikuwafaa, na wananchi waliokusanyika mahala hapo wakaonekana kukosa subira, huku moto ukizidi kurindima na kusababisha hasara isiyokadirika. Meya wa Baraza la Jiji la Nairobi George Aladwa hata hivyo amelitetea baraza hilo akirusha lawama kwa Wizara ya Ustawi wa Jiji la Nairobi ambayo anasema imekalia zana zilizonunuliwa na serikali kwa ajili ya kupambana na moto humu jijini.
Zile gari za kuzima moto ambazo tuko nazo za baraza ziko chache, na zile magari tulipewa zinakuwa control mingi na Ministry of Metropolitan.
Upungufu huo wa Baraza la Jiji la Nairobi umetoa nafasi kwa kampuni nyinginezo kuaminiwa kwenye shughuli za kuzima moto, kama ilivyoshuhudiwa jana wazima moto wa kampuni ya G4S walipofika kwa kishindo.
Wajue G4S inapigiwa makofi, lakini G4S haifanyi kazi ya bure, wanakuja pale kulipa. Baraza inafanya kazi la bure.
Meneja wa huduma za kuzima moto wa kampuni ya G4S Clive Lee alituambia tulipomtembelea hii leo kuwa huduma zao zina ufanisi kutokana na uwekezaji kwenye zana za kisasa za kupambana na moto.
New fire engines are terribly expensive. You'd be paying like something like 40, 50,000 euros to buy a new fire engine.
We are waiting people from G4S, KK Securities to come and save us. Yet Nairobi City Council is here. Wanakuja bila maji.
Majengo ya kifahari katikati ya jiji la Nairobi ni majengo yaliyo na orofa 10 kuendelea. Na hivyo basi moto unapozuka katika majengo haya kama ilivyoshuhudiwa jana katika jengo la Kimathi hapa Nairobi, na moto huo kushindikana kudhibitiwa, basi maswali mengi yanaulizwa kuhusu uwezo wa kuzima moto katika Baraza la Jiji la Nairobi. Kutoka Nairobi, mimi ni Frank Otieno wa KTN Leo.